Ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Karibuni katika mwendelezo wa mafundisho yetu ya Biblia, ambapo tunaendelea kujifunza habari kuhusiana na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo katika somo lililopita tuliangalia habari kuhusiana na wataalamu au wageni au tafasiri zingine za Biblia zinavyoita mamajusi kutoka mashariki waliokuja kumwabudu mtoto Yesu pale Yerusalemu na kwenda Bethlehem ambako alikuwa amezaliwa. Vile vile tuliona ya kwamba tulianza kuangalia chimbuko la hao wataalamu wa nyota. Je, chimbuko lao lilianzia wapi? Tulirejea zaidi kwa kuangalia kwa machache kuhusiana na kitabu cha Danieli ile sura ya 5, baada ya kugundua matukio yote ambayo Danieli aliyapata, vile vile likiwemo ile tukio kubwa zaidi la Danieli kutupwa katika shimo la simba, na bado Mungu kwa upendo mkubwa aliweza kumwokoa Danieli hata katika hatari hiyo. Hivyo wao, kwa kuwa Danieli alipandishwa hadhi na alifanywa kuwa mkuu wa waganga, wachawi pamoja na Makadiayo pamoja na hawa wataalamu wa nyota, hivyo walipata imani ya kweli na wengi wao walikuja kuongoka na kuifuata imani ya kweli halisi ya Mungu wa kweli wa Danieli. Na hivyo kutokana na manabii wengi kuwa walifundisha imani hii ya Mungu wa kweli na historia nzima ya Wayahudi, hakuna shaka ya kwamba hata wataalamu wa nyota, kutokana kwamba walikuwa wanamheshimu sana Danieli, waliweza kuongoka baadhi yao na kuongoka baadhi yao na kujiunga au na kuwa na imani ya kweli juu ya Mungu wa kweli ambaye ni Mungu wa Danieli pamoja na Mungu wa Israeli kwa ujumla. Katika somo la leo tunaendelea kujifunza zaidi habari hizi kuwahusu hawa wataalamu wa nyota, ambapo tutaangalia zaidi habari zao kama ambavyo mwinjili Mathayo anavyozifafanua zaidi au anavyozielezea zaidi, kusoma katika hii sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 15 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, ndio tunapata habari za hawa wataalamu wa nyota. Hivyo tunaona ya kwamba walipofika Yerusalemu moja kwa moja kama ambavyo mwinjili Mathayo anavyoeleza katika hii sura ya 2 na nukuu, wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Katika aya ya 3 wanaendelea kueleza, mwinjili Mathayo anaendelea kueleza kwamba mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Tunaelewa kwamba mfalme Herode yeye kufadhaika ilikuwa ni kawaida, kwa sababu hakuwa legitimate king wa Wayahudi. Hivyo kwa sababu yeye ufalme huu alikuwa amepewa kwa sababu za kisiasa tu, maana alifanywa kuwa mfalme wa Wayahudi na Kaisari Augustus. Kitendo cha Kaisari Augustus kumfanya kuwa Herode kuwa mfalme wa Wayahudi kwa sababu za kisiasa zilizokuwa na siasa iliyokuwa kwa wakati huo kwa maslahi mapana ya Warumi. Hivyo Herode hata kama hakuwa legitimate king wa Wayahudi au hakupaswa kuwa mfalme wa Wayahudi, ila alijua kabisa kwamba hata yeye mwenyewe alijua wazi kwamba cheo hiki cha ufalme anaokuwa nacho ni cheo cha kisiasa tu, na nguvu ya ufalme wake ilikuwa inategemea zaidi siasa na ulinzi kutoka kwa Warumi. Tukiendelea kuangalia habari hizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na hii aya ya 3, ambapo tunaona ya kwamba mfalme Herode aliposikia habari hizo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Kuna jambo ambalo tunaweza tukajiuliza kidogo. Kwa nini baada ya Herode, sawa, ilikuwa ni sahihi kwa Herode kufadhaika, maana alisikia tayari kwamba kuna mfalme wa kweli wa Wayahudi amezaliwa. Kwa nini wakazi wa Yerusalemu nao wafadhaike? Hili ni jambo ambalo pia tunaweza tukaliangalia kwa undani zaidi. Hii ni kutokana wakazi wa Yerusalemu waliweza kufadhaika kutokana na matendo aliyokuwa nayo Herode. Waliogopa kwa sababu Herode alipokuwa akikasirika au akifadhaika, alikuwa anajua ni nini kitaenda kutokea. Alikuwa anaweza akaua watu ovyo, akaweza kufanya matendo mengi sana ya ajabu na ya kinyama. Hivyo hata hii aya inaposema mfalme Herode aliposikia habari za kuzaliwa kwa Yesu, yeye alifadhaika kwa sababu alijua tayari kuna mfalme ambaye ni legitimate king amezaliwa. Lakini wakazi wa Yerusalemu wanafadhaika pia kwa sababu wanaelewa ukatili na matendo ambayo Herode angeweza kuyafanya kutokana na anapokuwa amekasirika. Maana maandiko na vyanzo vingine vinaonyesha kwamba Herode alipokuwa akifadhaika mwisho mwisho wa utawala wake alifanya mambo mabaya sana, ambapo aliweza kumuua hata mke wake wa karibu, aliweza kumuua hata mtoto wake kwa kisa tu, na aliweza kuwaua hata wakazi wengi, hata watoto wengi mjini Yerusalemu kwa sababu ambazo zilikuwa ni sababu zake binafsi ambazo nyingi hatuwezi tukaziangalia kulingana na muda wa uchache wa vipindi vyetu. Ikimpendeza Mungu, tutaangalia habari zaidi kumhusu Herode kuhusiana na mke wake, watoto wake na mambo mengine yote kumhusu Herode Katika vipindi vijavyo. Katika aya ya 4 mwinjili Mathayo anaendelea kueleza ya kwamba basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote, walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Swali hili ambalo kwa namna Herode anavyoliuliza kwamba Kristo atazaliwa wapi linaonyesha hakika kwamba Herode hakuwa Myahudi wala halikuwa hayaelewi wala hayafahamu maandiko matakatifu. Maana swali hili hili ambavyo kama angekuwa kweli ni Myahudi au angekuwa anaelewa maandiko matakatifu, ilikuwa ni swali ambalo jibu lake lilikuwa ni rahisi sana kujibiwa. Myahudi yeyote ambaye angeweza kumuuliza swali hili kwamba Kristo atazaliwa wapi, kwa sababu ilikuwa ni wakati walipokuwa wakiongojea Kristo ujio wa mkombozi kwa hamu sana, ilikuwa ni swali jepesi sana ambalo ilikuwa ni rahisi sana kulijibu. Maana Herode kwa asili yeye alikuwa ni Muidumia, alikuwa anatokea katika eneo la Idumia ambapo hao ma Edomites walikuwa ni uzao ule wa Esau. Hivyo kwa hakika hata yeye mwenyewe kwa sababu hakuwa Myahudi, ndio maana anauliza swali kama hili ambalo linashangaza kidogo kwa mfalme. Kama kweli alikuwa ni legitimate king wa Wayahudi, asingeweza kuuliza swali hili kwamba Kristo atazaliwa wapi. Maana Myahudi yeyote au mtu yeyote angeweza kuuliza swali hili, ilikuwa ni swali jepesi sana kulijibu na obvious, kwa sababu walikuwa wanaelewa maandiko matakatifu, vitabu vya manabii vinaelezea, na pia katika kipindi hiki ambacho Kristo alikuwa anaelekea kuzaliwa kilikuwa ni zama ambazo kila Myahudi alikuwa na hamu sana ya kumshuhudia mfalme wa kweli anayekuja kuzaliwa, ambaye anakuja kuwakomboa watu wote. Katika aya ya 5 tunaendelea kuangalia habari hizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na habari hizi za wataalamu wa nyota, ambapo katika aya ya 5 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, mwinjili Mathayo anaeleza, nao wakamjibu, mjini Bethlehem mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. Ananukuu yani maneno ya nabii Mika, Mika sura ya 5 aya ya kwanza. Hii aya ya 6 ya Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, hii sura ya 2 aya ya 6. Hii aya ya 6 ni nukuu ya sura ya kitabu cha nabii Mika sura ya 5 aya ya kwanza, ambapo naeleza, E Bethlehem Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu wa Israeli. Hivyo tunaona ya kwamba maandiko matakatifu yanaonyesha Masia alizaliwa au Yesu Kristo alizaliwa mjini Bethlehem. Vile vile walimu wa sheria, waandishi, Mafarisayo na Masadukayo na watu wote walijua kabisa kwamba Yesu Kristo atazaliwa mjini Bethlehem, kama ambavyo mwinjili Mathayo pia katika sura ya 2 aya ya 1 anathibitisha kwamba ni kweli Yesu Kristo alizaliwa mjini Bethlehem. Tuendelee kuangalia habari hizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo na habari hizi kuhusiana na hawa wataalamu wa nyota kadri ambavyo mwinjili Mathayo anavyozieleza katika hii sura ya 2. Tuendelee kuisoma hii aya ya 7 ambapo mwinjili Mathayo anaeleza, hapo Herode aliwaita faragani hawa wataalamu wa nyota akawauliza wakati hasa ile nyota ilipotokea. Tunaona kwamba lengo lake la kuwaita au wataalamu wa nyota kuuliza wakati hasa ile nyota ilipotokea, lengo lake alitaka kujua umri wa huyu mtoto aliyezaliwa, umri wa Bwana wetu Yesu Kristo au umri wa huyu mtoto Yesu aliyezaliwa, atakuwa na umri gani kwa wakati huu mpaka kuzaliwa. Ndio maana technically anawaita kuuliza wakati hasa hii nyota walipoiona ilipotokea mashariki ilikuwa ni wakati gani, ili atakapotaka kuja kutekeleza swala lake hovu au tendo lake hovu la kuwaua watoto wote wa kiume waliozaliwa, ajue kabisa specific age wise ambayo anakuwa anaitafuta kwa ajili ya kuwaua ili aweze kumuua pia mtoto Yesu. Tukiendelea kuangalia namna ambavyo mwinjili Mathayo anavyofafanua habari hizi kuhusiana na wataalamu wa nyota katika aya ya 8, mwinjili Mathayo anaendelea kueleza kwamba kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyu, mkisha mpata nileteeni habari ili nami niende nikumwabudu. Naona anawatuma na kueleza wakachunguze kwa makini, yani awe na uhakika kabisa exactly kwamba huyu mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa ni huyu, yuko katika nyumba fulani, yuko katika mahali fulani. Na pia zaidi anaenda mbali zaidi kwa kuonyesha unafiki au kwa kuonyesha kwamba kweli eti alikuwa na nia ya kwenda kumwabudu mtoto Yesu aliyezaliwa. Kumbe lengo lake alikuwa anataka ajue ni mtoto yupi wa umri gani na yuko wapi ili aweze kumwangamiza au kumuua. Ambapo kweli katika Tunaweza tukajiuliza wazi kwamba kweli kama ambavyo mwinjili Mathayo anavyoeleza katika hii sura ya 8 ambayo Herode anasema kwamba baadaye wamletea habari ili naye aende kumwabudu. Kweli mfalme Herode alikuwa na lengo la kumwabudu mtoto Yesu aliyezaliwa? Jibu ni hapana. Maana ukiangalia zaidi, tukiendelea kuisoma hii sura ya pili yote, tukikuja ukiendelea zaidi tukisoma mpaka hii aya ya 16, tunaona lengo la Herode kweli halikuwa kumwabudu mtoto Yesu. Lengo lake lilikuwa ni kwamba amuue mtoto Yesu, ambapo lengo hili tunaliona wazi kama ambavyo mwinjili Mathayo anavyolionyesha katika hii sura ya pili aya ya 16. Nitanukuu hii aya ya 16 ambapo mwinjili Mathayo anaeleza, Herode alipogundua ya kwamba wale wataalamu wa nyota walikuwa wamemwadaa, alikasirika sana, akaamuru watoto wote wa kiume mjini Bethlehemu na kando kando yake wenye umri wa miaka 2 na chini yake wauawe. Alifanya hivyo kufuatana na muda aliopata kujua kutoka kwa wale wataalamu wa nyota. Tuendelee kuangalia habari hizi za wataalamu wa nyota na kisa cha Herode kama ambavyo mwinjili Mathayo pia anaendelea kuzieleza katika aya ya 9, ambapo katika aya ya 9 tunasoma kwamba baada ya kumsikiliza mfalme hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota iliyokuwa imeonekana upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Aya ya 11, mwinjili Mathayo anaendelea kueleza, basi wakaingia nyumbani wakamuona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti wakasujudu. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi ya dhahabu, ubani na manemane. Kwamba mtaalamu mmoja wa maandiko ya Biblia anaeleza kwamba kama inavyoonyesha kwamba waliingia ndani. Waliingia ndani kwa sababu inaonyesha kwamba ni kipindi kilikuwa kimesha kwisha pita baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kuwa amezaliwa pale holini, na hivyo tayari mtoto Yesu pamoja na Maria na Yosefu walikuwa wameshatoka katika lile eneo ambalo Yesu alikuwa amezaliwa pale holini, tayari wameenda kuishi katika nyumba. Na hivyo ndio maana mwinjili Mathayo anaeleza vizuri katika hii aya ya 11 kwamba hao mamajusi au wageni kutoka mashariki au wataalamu wa nyota walipofika Yerusalemu, tanukuu hii aya ya 11 tena inaeleza kwamba basi wakaingia nyumbani. Hivyo tayari walikuwa mtoto Yesu alikuwa ameshatoka polini na wao tayari yuko katika makazi nyumbani. Hivyo naelejea kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 aya ya 26, tunaona namna ambavyo Petro anakataa, namna ambavyo watu walitaka kupiga magoti hata kumwabudu Petro. Petro alikataa. Ukirejea vizuri ile Matendo ya Mitume 10:26, Petro alikataa na kuonyesha ya kwamba Mungu pekee ndio anayepaswa kuabudiwa. Ukirejea vizuri so namna ambavyo Mungu pekee anapaswa kuabudiwa, hata Petro mwenyewe analionyesha. Ukirejea vizuri katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 aya ya 26 inaonyesha namna ambavyo hata Petro mwenyewe alikataa kuabudiwa kwa kusema Mungu pekee, kwa kuonyesha namna ambavyo Mungu pekee ndo anastahili heshima ya kuabudiwa. Hivyo hatuna budi kufanya tafakari na kujitafakari pia sisi wenyewe kwa kuhitimisha somo letu tuliojifunza zaidi kwamba kuzaliwa kwa Yesu kuna maana gani kwetu sisi. Je, tuko tayari kujiandaa katika kumpokea Kristo atakayezaliwa, na tupo tayari kweli kuruhusu nafsi zetu na mioyo yetu Kristo azaliwe katika maisha yetu, na tuko tayari kweli kumwabudu kama walivyofanya hao wageni kutoka mashariki waliokuja kumwabudu mtoto Yesu? Au kuzaliwa kwake kwetu sisi kunakuwa ni kikwazo kama ambavyo kulikuwa ni kikwazo kwa Herode, hatufurahii kuzaliwa kwake? Je, sisi pia tunahangaika au tunakwazika na kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, au tunajiandaa kweli kama ambavyo mafundisho ya kanisa yanatuelekeza namna gani tunapaswa kujiandaa ili Kristo kweli aweze kuzaliwa mioyoni mwetu? Katika somo linalofuata tutaendelea kuangalia habari hizi za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kuangalia zile zawadi walizozitoa hawa wataalamu wa nyota waliofika kumwabudu mtoto Yesu, ambazo ni dhahabu, ubani pamoja na manemane. Asanteni sana na Mungu awabariki.